Launch hapa tuko La Marina Estate ndani ya compound ya Ricky Mulolo, na I'm telling you hapa ndo kunafanyika for the first time msanii kuweza kualika wasanii wenzake na media fraternity kuweza kuja ku launch ngoma yake. Ricky Mulolo ana launch ngoma inaitwa Mzizi Wangu, na ni ngoma ambayo alifanya na Racy, na sasa hivi inarudi tena kama remix ambayo anaifanya peke yake, na video kubwa sana. Wako watu kibao, ningependa ku acknowledge Pwani TV wako ndani hapa, not forgetting Anita all the way from Royal Media Citizen, not forgetting pia tuko na Nati OJ, ukipenda mwite mzee wa kiti kutoka Baraka FM. Tuko na wako wengi wasanii hapa hivyo wamekuja, kina 22 Dazlah Kiduche producer ambaye anajulikana kama producer T. Niko na watu ambao wanafanya kazi nzuri ya kuchukua shots ama naweza sema shooting na pia kupiga picha, bila kusahau Coastline Photography na Image 36 Production. Inaitwa Kunkucha. Tuko na mmoja ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kusaidia vijana na kuwapatia platform, sio mwingine, anajulikana kama Hassan Faisal Mufti, yani le presida. Karibu.
Shukran boss.
Yani kwa mara ya kwanza kukuona kuwa na wewe katika interview, nasikia kama ambaye nimemhusisha rais wa nchi hii. Lakini moja kwa moja, imekuwa kuwaje hii shughuli kuanzia ilipoanza mpaka sasa hivi pale imefika?
Naam.
Ni nini unaweza kiongelea?
Wajua shughuli hii bana, Ricky Mulolo alinifuata pale kazini akaniuliza ataka kulaunch video yake mpya.
Naam.
Nikamwambia lazima tuta break protocol na tutafanya hii video katika residence yake nyumbani, na vile umejionea everything has gone perfectly well, na wasanii wale wamekuja.
Yeah.
Hatukutaka kualika wote, tulialika wale kidogo, wale top celebrities, lakini hii nafikiri imekuwa ni funzo kwa wasanii wengine kuwa unapo launch video yako lazima ujibrand, lazima ujitumie na uspend.
Naam.
Unajua usipospend na kuwa na kujigaramika kidogo, video yako haiwezi ikajulikana, because unaona sasa kama video hizi tukifanya, kuna hizi shooting nyinyi mnafanya, kuna social media na everybody, asubuhi ikifika kila mtu atakuwa akizungumzia kuhusu hii launch.
Naam.
So it was a very good idea amefanya, na tutaendelea kusaidia wasanii wale wataka kufanya kazi na sisi, na tunashukuru pia nyinyi mmekuja. It's a very nice thing and we're very grateful.
Kwa yule msanii ambaye anakutazama kwa sasa hivi ameliona kwa mara ya kwanza, ungependa kumwambia nini?
Asife moyo, kila kitu kiko na wakati wake, na msanii yoyote lazima atie bidii, lazima ujibrand, lazima ujitume, na uzuri wa wasanii lazima uwe na manager.
Naam.
Kama huna manager hauwezi jimanage, mpaka uwe na mtu nyuma yako siri siri ambaye anakuibia siri vile mambo yatakana kwenda.
Aha. Yeah. Hassan, sasa hivi kuna mambo mengi yanaongewa kwamba Hassan oh sijui atasimama, Hassan oh sijui nini. Una lipi la kuambia mashabiki?
Hassan, sisimami wakati huu sisimami, lakini nitaunga mkono.
Aha. Naam.
Mimi hivi karibuni utasikia vile nitakavyoamua.
Naam.
Nitaeleza wasanii wote wa Mombasa wamesema watampigia nani kura.
Naam.
Kwa sasa siwezi zungumza, lakini very soon tutazungumza.
Shukran sana. Anaitwa Hassan Faisal Mufti. Alafu usisahau ndio president wetu huyu. Wako ma president watatu hapa Mombasa.
Ni mmoja tu. President ni mmoja.
President yeye peke yake.
Kuna president, governor na senator.
Ehe.
Mmoja mmoja mmoja.
Mmoja mmoja mmoja.
Hakuna president watatu.
Katika media, katika industry yetu ya kizazi kipya, wewe ndio tunakujua kama president wa entertainment. Yule ni president wa wananchi, citizens.
Naam.
Lakini wewe entertainment ndo president.
Kwa Kenya presidents ni wawili.
Ehe.
Mimi president wa nchi na president mimi.
Ehe. Shukran sana. Alright. Leo ni siku kubwa sana, tuna launch bonge la video, bonge la songi, Ricky Mulolo, Mzizi Wangu, na tuko ndani ya La Marina Estate katika nyumba yake. Unapoona mandhari hapa yanapendeza, usije ukafikiria ni klabu ama ni sehemu fulani Holiday Inn. Tuko kwa nyumba yake Ricky Mulolo, and I'm telling you wamekuja wasanii kibao, na baadhi ya wasanii ambao wameweza kufaulu kutia timu hapa, ambao wamefaulu kualikwa, sio wote walioalikwa, waliofaulu kualikwa yuko Dazlah Kiduche, King wa Kide Kide ndani ya nyumba. Karibu kaka, karibu sana.
Bwana we Captain Louis.
Kwa kifupi tu, una lipi la kuongelea kuhusu launch kama hii?
Shwari sana. Ndio.
Tumezoea launch mpaka klabu, watu waende wakusanyike na nini, lakini imefanyika kwa nyumba. Ni lipi unaweza kuongelea?
Yeah, kweli. Mimi naweza sema kwanza kitu kimoja kwanza, Ricky Amejitahidi sana, unaona. Alafu pia hii inaonyesha kwamba mziki wetu unakwenda mbali sana, kwa sababu ni kitu tofauti kusema la kweli.
Naam.
Sikutarajia kama kutakuwa na launch kama hii sehemu kama hapa, mahali kama hapa, kwa sababu ni kitu ambacho pia naona haijafanyika, unaona, kumealikwa tofauti tofauti.
Naam.
Alafu pia nashukuru katika wasanii ambao wasanii ni wengi tu, lakini mimi ni katika mmoja wapo wasanii ambaye nimealikwa na nimeambiwa Dazlah bwana, njoo tokee katika launch ya Ricky Mulolo, unaona, tumsupport kaka yetu kwa sababu mziki wake anafanya mziki mzuri kusema la kweli, na tukaamua kufika hapa.
Naam.
Ndio.
Kwako wewe ni kitu gani unasoma kama msanii kutoka kwa ile alilofanya Ricky Mulolo?
Kitu ambacho nasoma ni kwamba kila kitu kinaweza fanyika.
Naam.
Unaona? Na kitu kingine ambacho nimesoma kwamba unaweza fanya kitu kidogo watu wakakiona kwamba hichi ni kidogo, unaona? Lakini kweli ni kitu kikubwa. Unaona? Hata ukiangalia kwamba si ati ni sehemu club ati sehemu kubwa, lakini nikiangalia kuna watu kibao wametokezea, watu wakubwa wakubwa, washikadau wa mziki wamefika hapa. So ni kujipanga tu, kama msanii unafaa kujipanga.
Alright.
Ndio.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Dakika moja hivi. Ongelea kitu kuhusiana na ngoma mpya ambayo na launch leo. Mzizi Wangu.
Juu ya Mzizi Wangu nitaambia watu waifuatilie, ni nyimbo mzuri sana, ina melody tamu, ina maneno matamu, ina message nzuri.
Naam. Yeah.
Nitaomba tu watu waipokee vizuri, ina video nzuri, so watu watafurahia, hawatakuwa na stress.
Naam.
Ni mwimbo poa, imetulia, kila kitu iko sawa.
Tuseme kama miaka 2 hivi inayokuja, shabiki ambaye anakutazama katika runinga sasa hivi, una lipi la kumwambia?
Nawaambia tu wapokee mwimbo yangu, mpokee Mzizi Wangu inakuja.
Yep.
Nyuma Mzizi Wangu kuna kuja ingine, kuna kuja ingine kiboko. Hatutaacha time this time.
Naam.
After 3 months kiboko ingine inakuja. So after every 3 months tutakuwa tunajitahidi tutoe kila kitu mpya.
Nimeshukuru sana na kongole sana.
Pia mimi nimeshukuru mfalme.
Ni dakika kama 2 ama 4 hivi tutakuwa Ricky anapanda stage ku launch ngoma yake mpya kabisa, Mzizi Wangu, for the first time in the world inafanyika hapa ndani ya La Marina Estate kwa nyumba yake mwenyewe compound. Yani mambo iko mzuri, deco imetengezwa vizuri, DJ Paco ametuletea sound system and I'm telling you hapa utakimbia.
Wapi nduru? Officially popping the champagne and launch is happening live right here, ladies and gentlemen. Yeah, umetimia wakati and Mzizi Wangu is officially right. Mzizi Wangu is officially launched. And please, unaweka glass yako empty. The champagne is going to pass over. And then we're going to cheer up. Ladies and gentlemen, we have done it. We've been waiting for it. Weka glass yako empty, just empty your glass. The champagne is going to pass over. Yeah. While DJ J is going to do again the video.
Umenifanya nini baby? Mbona sijielewi? Umenilisha nini sweetie? Mbona wanichizisha? Toni moja la mvua liwezi kujaza bahari. Umefanya vipi ni ujae moyo wangu wote kwa dakika moja? Maradhi yangu yote ni wewe, mwanga wangu wote ni wewe, raha yangu yote ni wewe. Wewe ndiye kiongozi wa moyo wangu, mimi wewe ndiye mzizi wangu. Kisa penzi lako kweli mimi sina uhai, siwezi bila wewe, wewe.
Yes, well, ladies and gentlemen, that's one is peace, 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 peace. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
It's happening right here at the La Marina Estate. The launch of, I don't forget, Image 36, the only place to watch your local talents.
Captain Al, YouTube I. I don't forget Coastline Photography. Image 36, Kunkucha is in the house. MT, hashtag MTMF, my talent, my future. And after a long time we've been waiting for this, it's happening right here at La Marina. The launch of one of our own, Ricky Mulolo, Mzizi wangu. Hata wewe ni mzizi yangu.